Yaani wewe tangu mwaka unaingia haujatengeneza wewe kichwa chako cha kwamba na mimi nibishe hodi hata kwa mchungaji na nini ambacho ninakuwa nimebeba. Sikwambii kwamba unaenda tu kwamba hodi mchungaji nimewaona, halafu narudi. Hodi mchungaji nimewaona. Sio hivyo, sijakuelekeza hayo. Ninakufundisha mimi, enda na kitu. Hana hakuwa nabisha hodi Shilo mikono mitupu, alikuwa naenda na chochote kwa kuhani Eli. Jamani, soma Biblia, usi unalazimisha mambo mengine. Wewe kile ulicho nacho unakitumikia kwa Mungu, unampa Mungu, unatenga huo muda, tumia hata na akili basi. Mungu anatafuta watu wenye akili. Mimi nilienda pale Mwanza kwa mchungaji wa Riochi pale, si ndio? Margaret pale. Sasa nikawa nimekaa naangalia washirika ibada zinavyoendelea. Sasa nikawa nimeandaa shilingi 2,000 sadaka. Kasema na mimi 2,000 nimeukata hii 2,000, leo wataelewa kwenye kikapu. Nikaandaa 2,000. Sasa ninashangaa katoto kanapita kameshikilia 5,000. Nikasema na katoto haka kanapeleka 5,000. Nikabadilisha utaratibu, maana na mimi kichwani zimo. Nikaondoka kwenye kale kamsimamo kangu, nikabadilisha na mimi nikasema mtoto 5,000 na mimi 10, hata niende ninajuta, ndio mazoezi haya. Na mimi nikaweka. Kuna mazingira, fika mahala na wewe jifunze. Najua hata haya maeneo yanakufundisha namna ya kuvaa, hata namna ya kuingia hapa panakufundisha, panakuambia bwana, si unaona unakuja basi kwa utaratibu mzuri, hata kama mtu hajakutangazia. Yaani lile eneo linakuambia lenyewe kwamba unakuja basi kwa utaratibu mzuri. Ukifika tu kwanza unajikagua kiatu na ukiwa nje na maana utaratibu umesha kuonyesha pale kwamba jiangalie kwanza. Sasa hata akili hazipo kweli, mwaka mzima na 2,000 ya kwenda kumshukuru Mungu. Na wamama hapa, mama zangu mnabebaga mimba miezi 9, umebeba kiumbe, halafu wengine unasikia wanapigwa operation huko, wanafanya nini huko, shida, wengine wanafia huko huko kabisa. Halafu wewe Mungu anakujalia ni maombi tu, oh Baba wa mbinguni, Ijumaa huko hapa, unaenda na nyumbani unadunda, unapiga mayai yako, unakuja hapa tena unaomba, mwisho wa siku mtoto huyo hapo, na namshukuru Mungu kwa kweli kuokoka ni raha, na 2,000. Mungu anasema nina watu kweli hawa na akili hawa. Toka mbinguni Mungu anachungulia ila aone watu wenye akili wanaomtafuta nani? Mimi hili somo linanifundisha kwamba kumbe Mungu anataka watu wenye akili. Unatakiwa kuwa na akili, vitu vingine ukiwa unavifanya acha kulaumu, jipeleleze na wewe ni kipi ambacho umeshakifanya kwa Mungu mpaka umlaumu mchungaji. Hebu nenda. Lakini hatufanyi kwa mchungaji ila atulipe. Haleluya. Tunafanya kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Kuna shida inakuja, mchungaji hayupo, lakini Mungu yupo. Ukimwambia Bwana, tazama nilikuwa kwako, nilifanya hiki, nilifanya hiki, kama Hezekia, Mungu anasema okay, uko vizuri, hapo uliwahi kufanya na mimi nashuhudia, sasa nakusamehe.